Benki ya NMB tunatambua juhudi kubwa za serikali kusimamia elimu na afya kwa nguvu zote, kuboresha utoaji wa huduma mjini na vijijini, na pia kutoa elimu bila malipo. Tunaendelea kuipongeza serikali kwa hili, lakini pia tunamshukuru sana mbunge Mheshimiwa Oran Njeza kwa kufuatilia maombi ya vifaa ambavyo tunavikabidhi leo hapa vyote kwa ujumla bila kuchoka. Mheshimiwa mbunge amekuwa anafuatilia sana katika ngazi ya kanda mpaka katika ngazi ya makao makuu kusema ukweli. Lakini hiyo imetuwezesha basi baada ya ufuatiliaji wote huo tumeweza kuvikusanya hivyo vifaa vyote kama nitakavyosema baadaye, na sasa viko hapa na leo tumekutana kwa ajili ya makabidhiano. Ndugu mgeni rasmi, kwa miaka kadhaa sasa Benki ya NMB imekuwa inasaidia miradi mbalimbali ya maendeleo kwa wananchi, na tumejikita zaidi kwenye sekta za elimu na afya. Kwenye sekta ya elimu tuko tunafanya vitu kadhaa, lakini kwa kiasi kikubwa tumekuwa tunachangia madawati na tumekuwa tunachangia vifaa vya kuezeka madarasa. Na kwenye afya tumekuwa tunachangia vitanda vya wagonjwa kwenye mahospitali na vifaa vingine vya hospitali. Lakini vile vile benki ya NMB tumekuwa tunashiriki panapotokea majanga au maafa makubwa kwa wananchi, basi na sisi tumekuwa mstari wa mbele kusaidia jamii katika mazingira kama hayo. Tunafanya hivyo kwa sababu NMB tunatambua kwamba jamii ndipo wanapotoka wateja wetu, au wateja wetu ni wanajamii. Kwa hiyo kwetu sisi kurudisha faida kwa jamii ni utamaduni wetu. Kwa hiyo kwa miaka 8 mfululizo tumekuwa tunachangia 1% ya faida yetu kila mwaka kama sehemu ya uwajibikaji kwa jamii inayotuzunguka. Kwa maana hiyo, kufuatia jitihada na ufuatiliaji wa mheshimiwa mbunge wetu, Benki ya NMB leo tumeamua kutoa vitanda 5 vya wagonjwa na vitanda 2 vya kujifungulia na magodoro, vyote vyenye thamani ya shilingi milioni 5 kwa zahanati ya Horongo. Lakini hapa tungependa pia kutambua jitihada za mwananchi mmoja wa maeneo haya, ambapo kupitia mtandao wetu wa kijamii mwananchi mmoja wa eneo hili aitwaye Jesaya Nikuswiga Mwakioma alituandikia kuomba msaada huu kwa ajili ya hiyo hospitali. Pia tunakabidhi mabati 200 kwa shule ya msingi Iwala yenye thamani ya shilingi milioni 7 na mabati mengine 200 na mbao 166 zenye thamani ya milioni 9.5 kwa dispensary ya Iwala. Kadhalika tunakabidhi kompyuta 20 kwa ajili ya shule za Yalawe, Galijembe, Mbalizi High School na Juhudi. Kila moja itapata kompyuta 5. Thamani ya vitu vyote tunavyovikabidhi mheshimiwa mgeni rasmi ni shilingi milioni 21 na laki 5 na kompyuta 20. Kompyuta haziko kwenye hesabu ya milioni 20 na laki 5. Ni kompyuta ni zaidi ya milioni 20 na yani ni nje ya milioni 21 na laki 5.
Kumbuka mimi kwa mara ya kwanza niliwaona Galijembe wakiwa wametupa mabati 300 kwenye shule yetu ile ya wasichana ambayo yalikuwa karibu na thamani ya milioni 10. Lakini baadaye wameendelea kama alivyosema mheshimiwa diwani hapa Usongwe, kwa maana ya kata ya Usongwe, kwenye shule mbalimbali. Lakini mara hii wamekuja na mtindo mwingine sasa, unaweza ukasema zile shule zilikuwa kama mjini Mbalizi, wameamua kupenya vijijini. Na huku wanachama wa NMB nadhani umewaona. Walikuwa wanafikiria NMB hawatuoni nini sisi tulioko pembezoni.
Kumbe NMB hawana cha wapi, mpaka pembezoni wanaingia. Tuwapigie makofi. Lakini pia si kama nitakuwa nasema siri. Unajua mbunge wetu ni mwana NMB. Tunajua hilo. Saa hizi yeye haitwi mtumishi wa NMB kama ambavyo walivyo wengine, lakini ni mtumishi mstaafu wa NMB. Sasa wakati fulani mkiona hivi vitu vinakuja, ujue kuna mtu ambaye akifika pale wanaona aibu wanampa. Tumpigie makofi. Lakini pia sio lazima tuombe, angeweza kukaa tu. Kwani tungemfanya nini? Kwa tumshukuru kwa moyo wake wa kujitoa na kutujali. Unajua alikuwa awe mgeni rasmi hapa. Sasa ameshindwa kwa sababu ni kijijini kwake. Ameona siwe mgeni rasmi kijijini kwake.
Kwa heshima kubwa ambayo wametuheshimisha watu wa NMB, kwa kweli mimi nimefarijika mno. Hebu naomba tuwapigie makofi. Yaani hata kuongea hapa yani nimedelegana tu. Unasikia milioni 21 wamezitoa pap na sherehe inafanyikia Iwala. Ndugu zangu, nina imani kati ya haya majengo mawili ni mkono wa NMB. Kwa hiyo hawajaanza leo kwa hapa Iwala, wameanza siku nyingi mno. Na kwa halmashauri yetu mmefanya makubwa mno. Mwenzangu kayasema, siwezi kusema yote. Niseme nisiseme? Ndugu zangu, kuna msemo mmoja huwa anasema ukitaka kusafiri wakukute stendi. Aliyenifundisha ni huyu bwana. Huyu ndiye aliyenifungua kichwa. Akasema, bwana wewe ukitaka sisi tukusaidie, wewe jitokeze, jionyeshe ya kwamba jamani, hebu unapotukaribisha na sisi tunaangalia, kama alivyokuja leo. Leo kaangalia tumefanya nini. Kapendezewa sana na jengo lenu jinsi mlivyojenga. Lakini amefurahishwa sana na haya majengo alipoyaona ya kwamba nayo ni mkono wa NMB. Sasa ndugu yetu manager, wakati mwingine lazima kuweka historia katika hivi vitu. Kwa vile kama hapa hakuna mtu atakayejua kwamba hili jengo ni mkono wa NMB. Nafikiri Mheshimiwa Diwani atajaribu kuangalia ni namna gani kwa kupitia kwa mkurugenzi ya kwamba mtu kama umetoa kitu msaada, ni bora ukaweka alama ili watu wakumbuke baadaye ya kwamba jamani, hatukiandika huko juu na nembo ya NMB, hatukinyeshewa na mvua, ili hata siku ingine bati linapochakaa, akija meneja anasema mbona bati langu pale linachakaa, anakuja na wabadilisha. Au mnasemaje hilo jamani? Kwa vile hata madawati walitupa. Sasa yale madawati akiyakuta madawati lina miguu mitatu badala ya minne, nala najua kwamba hili halitakiwi likawa dawati la NMB. Kwa hiyo meneja, kwa kweli tunakushukuru sana kwa moyo wako. Kama alivyosema mwenzangu, sijawahi kuona wamekabidhi milioni karibu 40 kwa mpigo. Hizo ni pesa nyingi mno. Hebu naomba tujipigie makofi wenyewe. Kwa kuanzia tu hizo ni nyingi mno. Nakushukuru sana na naomba tuendelee na moyo huo, lakini mahitaji bado tunayo baba. Kama unavyoona hapo, tunahitaji tujenge jengo lingine kama lile unavyoliona, lakini tuongeze na jengo lingine kama lile unavyoliona. Tunataka hii shule ionekane kweli ya kwamba ina mkono wa NMB. Ndiyo sababu nikasema hata mkia brandi haya madarasa ya brandi mtakavyoona wenyewe. Tutaongea na serikali, tutaongea na mkuu wa wilaya na mkurugenzi ili angalie namna gani wakati mwingine unaposema tuna mashirika yetu ambayo yanaisaidia jamii, hata mtu akija hapa anaona ya kwamba kweli mkono wa NMB uko hapa. Lakini kazi nzuri mnazifanya.
Shukuru sana kwa kitendo hiki cha kutukumbuka Wanaiwala. Mimi sikutegemea kwamba eti naweza kukutwa na watu kama nyie, lakini nimefurahi sana na tutazidi kuwashawishi wananchi wenzetu wa Iwala na vijiji vingine ili tuungane na ninyi NMB. Ndugu zangu, karibu tena siku nyingine, na msisahau Sahau kutukumbuka kwa mengine zaidi tutakayowaomba.
Kwa majina ninaitwa Christina Richard Hakusa, ni katibu tawi Iwala. Kipekee ninapenda kumshukuru Mungu kwa ujio wenu. Asante sana na Mungu awabariki. Kwani tukiendelea kufanya hivi ninaamini Iwala itabadilika na haitabaki kama hivi ilivyo.
Kwanza kabisa nishukuru kwa yote yaliyofanyika na NMB. Nishukuru kwanza kwa mbunge kutukumbuka sana kwa ajili ya hili zoezi. Nimesimama sina cheo, lakini mimi ndio msimamizi wa ujenzi wa zahanati pale. Mimi ndio nimeshiriki kuandika hiyo barua tukiwa na mtendaji. Mbunge ndiye ametusisitiza kwamba andikeni kwenye benki zote, lakini naona NMB ndiye imetukumbuka zaidi, naishukuru sana. Tumeandika Mungu. Asanteni sana. Bado tuna mapungufu mengine, tutakwenda endelea kuwaomba. Mnatuletea vitanda leo, lakini bado tuweka hata milango hata nini, tutaendelea kuwasumbua. Tunashukuru. Mimi ni mwanachama wa NMB, nadhani yule meneja pale ananifahamu yule pale pembeni. Sisi ni wanachama pure wa NMB.
Ndugu zetu wa NMB, sisi kama Iwala hatuna cha kuwalipa, lakini ninaamini kuwalipa kwenu, wananchi wote wamesikia maombi yenu. Naomba tuende tukajiunge na NMB. Wanafunzi wangu, watoto wangu, ninaomba mwambie wazazi waende wakafungue akaunti NMB, sawa eh? Kwa kufanya hivyo na sisi itakuwa ni namna moja ya kuwaunga mkono, lakini kama haitoshi, viongozi wetu wa NMB tunawathamini. Wanaiwala hapa wanawathamini wote.